La Bwana wetu Yesu Kristo, tunavyozidi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Basi nakumbuka ya kwamba tumekuwa na wewe kwenye sehemu yetu ya kwanza na hii ni sehemu yetu ya pili kwa ajili ya kufahamu sana ni kwa nini wewe unateseka, ni kwa nini wewe hauna mbele wala nyuma, ni kwa nini wewe unapopata kazi kwa muda kidogo imeisha, ni kwa nini wewe unapopata mafanikio kwa muda kidogo yameisha. Kwa sababu gani? Hapo nyuma ulikuwa na utajiri, lakini kwa sasa utajiri haupo. Hapo nyuma ulikuwa na kazi, lakini kwa sasa kazi haipo. Ulikuwa na biashara, lakini kwa sasa biashara hazipo. Ni kwa sababu gani biashara hazipo? Tuliweza kujifundisha kitabu kitakatifu kutoka kwa Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Basi tukaendelea kujifundisha mstari wa 8. Mstari wa 8 ulizidi kutuambia ya kwamba apandacho mtu kwa mwili, basi atavuna uharibifu, na yule atakayepanda kwa roho atavuna wema. Basi mimi sijui wewe umepanda wapi. Kuna wengi wamepanda maisha yao kwa mwili, kuna wengi wamepanda maisha yao kwa mali, kuna wengi wamepanda maisha yao kwa familia tu, kuna wengi wamepanda maisha yao kwa uchawi, kuna wengi wamepanda maisha yao kwa uganga, kuna wengi walipanga.